Hili ni gulio la mji wa Masumbwe, mji ambao unapatikana katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Masumbwe ndiyo makao makuu ya wilaya ya Mbogwe. Hapa ni katikati ya mji. Kila siku za Jumatano eneo hili hufanyika mnada wa vitu mbalimbali. Wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali huja hapa kwa ajili ya kufanya biashara zao. Lakini kitu ambacho kimenivutia mimi kuwa hapa ni namna ya biashara ya dawa za asili zinavyofanyika. Moja, tumezoea katika mikoa kadhaa nchini Tanzania biashara hii ikifanyika siri kati ya mganga au anayeumwa kufanya biashara ile wakiwa wawili. Hapa ukiangalia Masumbwe ni sehemu ambayo wanapanga bidhaa za dawa, lakini zile kazi ambazo wataalam hufanyia kama manyanga, singa pamoja na shanga. Yote haya ni kuonyesha kwamba mnada huu mbali na bidhaa kuna vitu vingi. Mimi ni Popa The Don. Ungana nami uweze kujua kwa nini na ikoje biashara hii kufanyika hapa. Na moja kati ya kitu ambacho kimenivutia ni pamoja na hizi shuka. Wale ambao wanatembelea kwenye tiba za asili, hapa na shaka unaweza kumkuta babu kaivaa hii ama mgonjwa anayetibiwa, aidha iwe nyekundu ama nyeusi au nyeupe, kulingana na kile mtaalam anachoelekezwa. Karibu. Nipo eneo la Gulioni ama mnadani tunavyofahamu, lakini nipo na Bwana Mashaka. Yeye anauza hizi vifaa vya tiba asili. Kama nilivyokuambia, unaweza ukakuta vitu kama hivi, lakini ukakuta shanga hizi. Pamoja na hayo, kuna vifaa mbalimbali kama dawa. Na mwisho, ukienda kwa mganga yoyote nchini Tanzania lazima umkute na usinga, aidha akakupepea au akakupungapunga nao, lakini yote unayapata hapa. Kwa nini unadhani haya mambo yanapatikana hapa? Bwana Mashaka leo atatuambia hasa, pamoja nayo na dawa nyingine za asili. Yeye anasema ni dawa za chango na vitu kama hivyo. Mashaka, mimi naitwa Popa The Don.
Ehe.
Nataka kufahamu
Eh.
dhima hasa ya nyinyi wataalamu wa asili kuja kufanya biashara katika mnada huu.
Ehe.
Nini hasa malengo yenu hasa?
Malengo yetu ni kutibu wakina mama wa uzazi.
Maanake hapa unauza dawa za chango tu.
Dawa za mchango.
Nataka kufahamu na kusafisha nyota.
Na za kusafisha nyota.
Unaposema kusafisha nyota unamaanisha nini?
Kumaanisha yani kama vile dawa ya kuoga tu.
Ili iweje yani?
Ili mwili wako ukae sawa hata kama ukiwa unatembea kwa watu fulani wasikuongelee vibaya.
Wewe ni mtaalamu wa tiba za asili?
Mimi si mtaalamu, mimi nauzaga tu madawa.
Swali langu nataka kujua vitu hivi wewe unavipata wapi? Aidha unavitoa kwa wale wataalamu wa tiba za asili ama unavitafuta mwenyewe?
Hivi mimi navitafutaga mwenyewe, naenda kuchimba mwenyewe peke.
Sasa kama wewe si mtaalamu wa tiba za asili, unajuaje kama hii ni dawa ya kusafisha nyota, hii ni dawa ya chango na hii ni dawa ya nini?
Nazijua tu, nilifunzwa na babu.
Maanake kwamba unaelekea kuwa mtaalamu wa tiba za asili.
Mimi Mungu akipenda labda yaweza kuwa nikawa mtaalamu, lakini bado.
Sawa. Anasema anafunzwa na babu namna ya kutambua dawa za mitishamba. Nataka kufahamu kwake. Tumeona pia hapa kuna usinga ule ambao ukienda kwa mtaalamu wa jadi aidha akakupungia pungia ama akakufutia futia ama vyovyote vile. Lakini kuna zile bangili zile. Vitu hivi kuvikuta sana ni kwa waganga wa asili. Kuna zile shuka. Labda tuanze kuzungumza kimoja kimoja. Kwa nini mnauza shuka katika eneo hili?
Tunauza hizi shuka ili kuwasaidia wale wanaoambiwa kwa waganga wa kienyeji kwamba nenda kachukue nguo nyeusi, bangili na nini, kila kitu anachoambiwa aje achukue hapo. Ili kuwarahisishia kazi yao.
Vipi kuhusiana Na vipi kuhusiana na zile singa?
Na zile singa na zenyewe tunauziaga tu waganga wale wa kienyeji.
Kwa maana nataka uniambie kwamba waganga wa kienyeji wanakujaga kwa ajili ya kununua katika maeneo yenu?
Wanakuja kununua tu dawa, si ni wauza dawa tu.
Okay. Mashaka, umeniambia kwamba babu alikufundisha hivi. Babu alikuwa ni mtaalamu wa tiba za asili?
Hamna, naye alikuwa mjuzi tu wa haya mambo.
Yeye hakuwa mtaalamu wa tiba za asili.
Hakuwa mtaalamu.
Sawa. Pengine najua kwenye mambo ya tamaduni umepitia sana na unayajua. Je, usinga hii ambao unasema unakuja kumuuzia mganga wa kienyeji, labda pengine wao hawana mizimu inaelekeza kachukua usinga wapi na vitu kama hivyo?
Yaani hawa waganga wanakuja kununua hizi singa, pengine wanakuja kununua kwa maelekezo ama tu wanakuja kununua kama kawaida.
Wanakuja kununua tu kama kawaida.
Na soko la dawa likoje katika mji huu wa Masumbwe?
Soko la dawa liko vizuri tu.
Wateja wako hasa ni kina nani?
Wateja wangu wengi tu karibia soko zima.
Sawa. Umesema pale kina mama hasa, labda kati ya wanaume na kina mama, wapi wanakuja sana kununua hizi dawa?
Akina mama.
Kina mama. Unadhani ni kwa nini kina mama?
Kina mama si ni michango, nawasumbuaga sana michango.
Kwa hiyo kina mama ndio wateja wakubwa wa soko lako. Na vipi kuhusiana na hali tu ya utaalamu wa jadi katika wilaya hii ya Mbogwe? Pengine watu wanashiriki sana kwenye utaalamu wa tiba za asili kuliko hospitali ama inakuwaje?
Kwenye tiba za asili sio hawahusikagi sana. Lakini wanapendaga tu kununua dawa hizi kwa kuwa dawa ya kunywa ili apone tumbo.
Hizi dawa za mchango sasa.
Za mchango.
Kati kwa siku unaweza kupata wateja wangapi kina mama?
Kati ya siku wateja wengi tu.
Kama wangapi labda hivi kwa yaani siku umekosa sana wateja wangapi?
Au siku nimekosa sana wateja 50.
50. Kina mama wote wanakuwa na matatizo ya chango. Na katika wateja unawapata kuna wanaorudi kushukuru kwamba wamefanikiwa? Wanasemaje?
Nasema asante baba, nimeshukuru dawa yako, nimekunywa, nimepona. Bado nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Na unaipimaje? Hebu naomba unionyeshe. Unapimaje na kiwango kinakuwaje katika kuinunua ile dawa? Labda pengine unamuuzia.
Katika kuinunua hii dawa. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Na mtazamaji, tunaona namna ambavyo anatupimia. Tumeona soko kubwa la dawa hapa ni kina mama. Wao ndio wanakuja kununua sana dawa kwa ajili ya mchango. Ugonjwa ambao unawasumbua sana kina mama ni mchango. Wateja takribani 50 ndio wamekosa sana, manake ni zaidi ya 100 na kwenda juu. Hichi ni kipimo, ukikiangalia ndicho kipimo ambacho anapima. Hicho ndio kipimo ama dozi. Hiyo ni dozi. Hii ni dozi ambapo anakunywaje sasa? Njoo Mashaka tu.
Anakunywa kwa siku mara mbili.
Kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Na kwa kipimo hiki unauza shilingi ngapi?
Kipimo hiki nauza shilingi 5,000.
5,000 kwa wateja 50 kwa siku ndio umekosa sana. Kwa maana hiyo nataka uniambie wa kina mama wanaumwa sana chango.
Wakina mama wanaumwa sana.
Chango. Aha. Sawa. Bwana, umeyashuhudia hayo. Hizi ni dawa za asili. Dawa ya chango hii ya asili ambayo kina mama haswa ndio tunaambiwa inawasumbua. Mashaka ananiambia kwa siku amekosa sana wateja 50. Nataka nizungumze na kina mama nijue hapa katika wilaya ya Mbogwe, mji wa Masumbwe, hali ikoje? Popa the Don, endelea kuwa nami. Bado naendelea kupiga story na watu wa tiba za asili. Tumeona kwa Bwana Mashaka dawa inayotoka sana, dawa ya chango kwa wanawake, ni ugonjwa unaosumbua sana watu. Lakini chimbuko la chango ni nini? Utakuja kujua, fuatilia, utakuja kujua. Niko na Bwana Masunga, yeye pia ni mtaalamu wa tiba za asili, na hapa ukiangalia ana kila kitu. Hapa naona mpaka yale ni mavi ya tembo yale.
Hamna, hayo ni majani ya mlimani.
Majani ya mlimani. Hayo sasa yanatibu nini? Ngoja nikuonyeshe mtazamaji. Haya hapa. Ukiangalia sana unaweza ukasema nyara ya serikali, mavi ya tembo. Majani ya mlimani haya. Haya yanatibu nini hasa?
Haya yanatibu kifua.
Kifua kama kipi?
Kifua kinabana, anasokota kama sigara, anavuta pafu hata mbili.
Anaweza akatumia hii.
Anaweza akatumia hiyo.
Na nataka kufahamu, naona kuna mitishamba nyingi nyingi hapa. Wewe ni mtaalamu wa tiba za asili?
Mimi ni muuzaji, mimi ni muuzaji wa tiba asili.
Unapata wapi utaalamu wa kuweza kugundua hii dawa inatibu nini na vitu kama hivyo?
Huu utaalamu uko kama ni mila ya ukoo.
Bwana Masunga, wataka uniambie wewe kwamba umeanza kurithi yale mambo ya babu,
Haya mambo yapo kwetu kutoka zamani, maana tumekuwa nayo mpaka tukayarisi na sisi.
lakini ukikaa kiasili unaweza kuhisi kwamba unaweza ukawa na wewe siku moja mtaalamu wa tiba za asili.
Mimi tuseme kwamba ni muuzaji, lakini ni utaalamu wa mambo madogo madogo yanayoyaweza.
Tuzungumze sasa, dawa gani inatoka sana hapa?
Inategemea tu kwamba hapa ni kama ofisi, yaani kama duka kwamba nipe dawa fulani, nipe dawa fulani. Haijalishi kwamba dawa gani ndio inatoka au dawa gani inatoka, yoyote ile tu mteja anapopatikana, anataka dawa hii, namuuzia.
Wateja gani unawapata sana, wanawake au wanaume?
Wateja wa aina yoyote.
Wote wanakuja. Na pengine tuzungumze, wateja unawapata magonjwa gani hasa ambayo unaona kwamba imekuwa na watu wengi sana ambao wanakuja kuulizia dawa?
Sana sana kama UTI, chango, upungufu wa nguvu za kiume
Hayo ndio magonjwa ambayo wanapata sana wateja. Tuzungumzie chango, pengine chango kwa wanawake,
yanayowasumbua sana. Kuna chango la kina mama, chango la watoto, chango la kina baba.
hivyo ndio vitu wanakuja kuulizia sana. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume unayo?
Inapatikana
Iko wapi? Hebu naomba nione tu kwa macho yani. Bwana, hapa kuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Iko wapi? Nataka nione labda pengine kati ya hizi. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Tatizo kubwa sana ambalo hata wanasayansi wanalia, nguvu za kiume kwa sasa nchini Tanzania, na hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliwahi kulia. Lipo tatizo. Bwana Masunga ananiambia yeye anayo. Iko wapi Bwana Masunga?
hapa kwenye kijiko ile.
Bwana, hii hapa hii. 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 Hii hapa hii. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Sio vumbi la Kongo, lakini hii ni ya kitaalamu. Bwana Masunga yeye anasema inanunuliwa sana. Bado tupo katika eneo la soko la Mbogwe hapa Masumbwe. Mimi ni Popa the Don. Huyu ni Bwana Masunga. Yeye pamoja na kwamba anasema anatoa dawa zote, lakini hii hapa hii kwa wanaume kwake ni super. Hii ndio Masumbwe na hili ndio soko. Hapa sio kwenye bendi wala sio kwa mganga wa asili. Ukiona majembe ama unaweza ukasema hivyo, lakini hapa ni sehemu pia nyingine inayouzwa dawa za asili. Nipo na mtaalamu yeye ambaye nataka nizungumze naye. Tofauti ya sehemu nyingine, hapa mpaka ngoma zipo. Yaani kama manyanga unaweza ukayapiga hapa hapa na kiti yakatoka. Hapa hapa kila kitu kinaweza kikafanyika. Lakini kuna hivi, ukienda kwa wataalamu wala unaenda kwa wataalamu wanajua hivi vya kuogea hivi.
Ndio, vya kuogea.
Vya kuogea hivi.
Vya kuogea dawa.
Vya kuogea dawa. Huyu jamaa kakamilika yani na kila kitu. Alafu hata ngoma. Kwetu sisi Tabora kuna ile wanaita ngoma ya nini? Ngoma ya maswezi. Ile ngoma ni kwa ajili ya kuondoa mapepo. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa ndugu yangu.
Bwana, naona kila kitu kipo. Kwanza tuanze na ngoma.
Naam.
Ngoma hizi ni nini hasa?
Ngoma ni ngoma tu, ni ngoma za asili kama unavyoona, lakini mimi nafanya biashara. Ila upande mwingine mimi ni mtabibu, nipo kwa sekta zote mbili.
Wewe mtabibu. Okay, sawa. Hawa senene ni nini?
Hii ni mboga nimenunua ya kwangu.
Ni kwa ajili ya kula tu. Nikajua kwenye dawa sasa.
Hii ni kwa ajili ya kula, hapana.
Okay, nataka kufahamu una dawa za aina mbalimbali. Dawa gani ambayo inatoka sana hapa?
Dawa ni zote, lakini kulingana na wateja na kulingana na tatizo. Ushanaelewa eh? Kwa hiyo inaambatana na maradhi yenyewe ilivyo, ndivyo ilivyo.
Yaani katika zile ambazo unazitoa sana, labda kuna dawa ambayo unaona kwamba hii inatoka mara kwa mara.
Mtaongopa. Hizi dawa zote zinafanya kazi pamoja, lakini sasa sema ndio hivyo, kulingana na tatizo.
Mtabibu, nataka kufahamu kwa nini mnaingia sasa kwenye masoko? Zamani ilikuwa lazima tuwafate katika vilinge. Mnaingia kwenye masoko. Nini kinawavuta kuja huko?
Tofautisha mganga na mtabibu. Sisi ni wafanyabiashara kama machinga. Sasa bwana, ni ufahamu wa dawa, ndio maana tunawasambazia watu ili wasihangaike kuzitafuta na kututafuta pia sisi. Sisi kama machinga tumesambaa kona zote, tunafanya tunatokibali kama kawaida, tunauza kwa mfumo huo.
Naomba nifahamu, mnapopata kuuza hivi kuna vibali ambavyo mnavipata kutoka kwa mamlaka ama tu imekuwa ni soko kama soko lingine? Hili soko nalo limekuwa tofauti na masoko mengine nchini Tanzania.
Hapana. Kibali lazima upate na lazima ukate kibali ndo uandike hivyo. Kuna vibali vya ujasiriamali kama kawaida, afisa utamaduni, mali asili, bwana miti, hivyo vibali vyote tunavyo. Na ndio maana tunafanya kazi hivyo na tunasambaza kila sehemu, hatuogopi chochote.
Sasa nyinyi mnazipata wapi hizi dawa? Labda pengine mnakwenda kwa wataalamu huko kuzipata na kupata utaalamu kidogo.
Mtaalamu anatutegemea sisi, ndio maana nikasema ni machinga wanaoingia, wanaojitegemea. Wanaingia porini, sisi wenyewe tunakata vibali, matabibu wenyewe sisi ndio tunaingia. Waganga kama waganga wao wanatutegemea sisi kwa sasa hivi.
Kwa nini wanawategemea nyinyi?
Hawana ruhusa. Hawana ruhusa na
Sasa okay, nataka kujua wewe unajuaje kama hii ni dawa na hii sio dawa?
nafahamu vizuri kwa sababu mimi nina elimu yangu pia. Hii nikikwambia kwamba ni mtabibu, mimi nina elimu. Nina elimu ya kutosha na sio kwamba labda ya mkufunzi, hapana. Mimi ya kuzaliwa nafahamu fika.
Kwa hiyo ukienda porini ukaangalia ule mti unajua kwamba hii inaweza nikatoa tiba ya kitu fulani.
Nafahamu ni hivyo.
Tupe faida kwa wengi. Umesema una elimu tosha. Elimu hii ni dunia ama ni elimu ile ya upande mwingine?
Hii ni upande zote niseme, ni pande zote, ni pande zote.
Pande zote.
Kwa
Kwa nini unasema pande zote? Nataka kufahamu hili.
Hapana, ni pande zote kulingana na ulivyonihoji, ni pande zote.
Elimu dunia na elimu ile nyingine ya akhera.
Ya akhera. Kwa hiyo ndio kwa kote kote niko sawa.
Sawa. Nataka kujua sawa, pamoja na kukata vibali na kufanya vitu vyote hivi, labda pengine changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyinyi katika kuweza kutoa huduma kwa wananchi?
Changamoto zipo. Changamoto zipo na mtu paka kumkochi paka achukue dawa si kazi rahisi. Kwa hiyo lazima utumie kwa kweli kauli nzuri ili ongee na mteja ili akuelewe na kulingana na tatizo lake. Kama huna tiba yake na dawa yake namna ya kumtibu yeye, unamwambia tu kwamba bwana sina, anaondoka zake aenda kutafuta tiba nyingine.
Unamwambia.
Ndivyo ilivyo.
Bwana, nashukuru sana. Somo la kwanza umeweza kulipata. Hii nimeiona kijiji kimoja kinaitwa Maskat, kinapatikana wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Kule pamoja na kuuza dawa kama hivi, kila Jumanne wao ni soko la uchawi. Popa the Don, takuja kukupa hii story siku nyingine.